Uliibuliwa kwa lengo la kusogeza huduma kwa wananchi na wananchi kupunguza msongamano wa wagonjwa katika kituo chetu cha afya cha Ilembo, lakini pia kuongeza ufanisi katika utoaji wa huduma ya afya ya baba, mama na mtoto. Mradi huu utasaidia kupunguza vifo vya kina mama na watoto wenye umri chini ya miaka 5 kwa wakazi wapatao 9915 wa kijiji cha Dilifu na maeneo ya jirani ya Itogoro, yani kampuni pamoja na Mapinduzi Ilembo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kuona uhitaji wa zahanati ya Dilifu, Halmashauri ya Manispaa ya Mpanda katika bajeti yake ya mwaka 2021/22 ilitenga shilingi milioni 50 kupitia ruzuku ya maendeleo ya serikali kuu kwa ajili ya umalizaji wa zahanati ambazo zimeshatolewa tayari. Mradi wa ujenzi wa hii zahanati unahusianisha jengo moja lenye vyumba 13 kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kitabibu. Pamoja, mradi huu ulianza kutekelezwa rasmi tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2021 na mpaka sasa tumekwisha kutumia Tanzania shilingi milioni 13,160,700 katika kufikia hatua hii ambayo tuko sasa. Aidha, wananchi wamedhamiria kujenga boma hadi hatua ya lenta, na ndipo tutakapoweza kuzileta zile milioni 50 ambazo zitakwenda kumalizia boma hili ambalo tunalijenga sasa hivi.
Sasa tunakwenda kwenye mradi wa zahanati. Tulikuwa tunapata tabu kutoka Dilifu kwenda Ilembo, Town Clinic Mwangaza, Magamba. Sasa leo hiyo akina mama tunatakiwa tujitoe kwa moyo ili kwamba zahanati yetu ijengwe hapa.
Ndoo zisogee, ndoo, endelea mama, ndoo zisogee.
Kwani nilikuwa naomba viongozi wetu msicheze mbali na sisi. Mguu wenu mguu wetu, mhakikishe zahanati imekamilika. Kero zote za wananchi mhakikishe kwamba zimetulia.
Anaitwa Msukuma William Mang'omba.
Tuendelee kuchanganya, tuendelee kuchanganya.
Mimi ninachowaomba viongozi wetu wa kijiji watushirikishe kwenye maendeleo kama haya. Ina maana tunasikia tu zahanati inajengwa, mnaalikwa bila kuitwa kwenye kikao chochote. Sasa hilo sisi wananchi hatuwezi kushiriki kwa namna hiyo, kwa sababu sisi ndo wananchi na zahanati ndo yetu. Sasa ina maana tuko kama tunaburuzwa, hatujui chochote. Tuna hela zetu kwenye akaunti yetu ya serikali, hatujui zinaenda ngapi, zimebaki ngapi. Tunatakiwa tukae tugawe matumizi, tuelewe ina maana kinachoendelea ni nini.
Mheshimiwa DC, tumepokea pesa nyingi sana kwenye sekta hii ya afya. Katika mwaka huu wa fedha tumepokea pesa za kujenga vituo vitatu vya afya, ambapo kimoja kinajengwa pale Kakese kilishaanza na kiko kwenye hatua za upauaji, lakini tumepokea pesa kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Mwamkulu, ambapo ujenzi unaenda kuanza wakati wowote kuanzia sasa. Lakini sisi manispaa ya Mpanda kupitia mapato ya ndani tunajenga kituo cha afya kwa fedha zetu wenyewe, kwa kodi zenu wananchi, pale kata ya Nsemulwa, na tayari tumeshaanza ujenzi, na mwezi wa pili, Mheshimiwa DC, kwa maelekezo ya Katibu Mkuu wa CCM Taifa, tunatarajia kile kituo kitaanza kufanya kazi. Mheshimiwa DC, sisi kama manispaa ya Mpanda tumekuja na mchango wetu hapa. Tumeona ni lazima tuwashike mkono wananchi wa Dilifu, na kwa leo tutakabidhi mifuko 20 ya saruji. Kwa kuanzia niseme tunakabidhi mifuko 20 ili kuunga jitihada za wananchi wa Dilifu ili tufike kwenye boma, tumalize boma, alafu ndo hela za mama zianze kutumika sasa. Mama ameshaleta milioni 50 zipo kwenye akaunti ya manispaa. Kinachohitajika ni spidi yenu hapa. Kama mtamaliza hili boma ndani ya mwezi mmoja, basi hela ya mama mwezi ujao itakuja. Kwa hiyo mwezi wa pili inawezekana kabisa zahanati yenu ikaanza kutumika. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa Dilifu mjitokeze kwa wingi, muunge mkono jitihada hizi, na huku hamna shida, wengi wachimbaji kidogo hela ipo. Tunaomba ndugu zetu wachimbaji mtuunge mkono, kwa sababu naamini na nyinyi zahanati hii inaweza ikaja kuwasaidia sana kulingana na shughuli zenu zilivyo.
Na zahanati yenu ikikamilika muda mfupi ujao, itaenda kufanya jumla tuwe na zahanati 23 kwenye manispaa ya Mpanda, ikiwa na maana kwamba Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwenye upande wa zahanati, itakuwa zahanati tatu hii hapa na maeneo mengine zahanati mbili. Kwa sasa tunazo zahanati 20, tukiweka na hizi tatu inakuwa 23. Tutakuwa tumepiga hatua. Lakini la tatu ni wapongeze sana wananchi wa hapa Dilifu.
Mmefanya kazi kubwa leo na siku za nyuma, na hapa tunakuja tunarejea kwamba mwaka huu tunaadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika. Na Tanganyika ukipata historia yake unaweza ukaona kwamba leo tuko mbali sana. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anatamani sana kuona ninyi mkifanya kazi, na leo naamini atafurahi sana kwamba akina mama wa Dilifu, akina baba, vijana pamoja na watu wa rika zote pamoja na viongozi wote wanashiriki kuunga mkono jitihada za serikali ambayo imekuwa ikifanya kazi usiku na mchana kwamba Watanzania wote wanapata huduma safi, huduma bora za afya, elimu, maji, barabara pamoja na maeneo mengine ya miundombinu ambayo ni wezeshi kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku.
Nimeshaelekezwa kwamba kazi zingine zote zimefanywa na wananchi. Kwa hiyo sisi tumekuja viongozi pia kuleta chachu katika kuadhimisha miaka 60 ya uhuru na miaka 59 ya Jamhuri. Ndio zoezi hili ni endelevu ambacho kilele chake kitakuwa tarehe 9 Disemba.